Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kale kamdomo kulikuwa kanaendelea hapa katikati hapo, oh Yanga inajidefense, oh Yanga inapiga goli moja, oh Yanga imekata pumzi, na hichi kamdomo sasa hivi kameshaisha sasa hivi. Unajua watu hawajaelewa. Sisi tukitaka tupige mpira kama Barcelona tunaweza, tukisema tupige mpira kama Manchester tunaweza, tukisema tupige kama mpira kama Real Madrid tunaweza. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi mbili dhidi ya Cosmo tukafunga goli mbili, dhidi ya Namungo tukashinda goli moja, taarifa zikatokea maneno mengi, oh Yanga imebebwa sijui nini. Sasa unajua sisi unavyotusema ndio unatupandisha mori zaidi. Na hivi tulikuwa tunafanya warm up kwa ajili ya mechi ya tarehe 1. Ndio maana mpaka sasa hivi rais wote Tanzania anajiuliza kwamba tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Unaona mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Najiuliza mpaka sasa hivi tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Maana na hamu kuna wale viumbe ambao wanaboboja mjini kwa sababu wanatema mimate mpaka sasa hivi watoto wa Mode, lakini wakumbuke tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Maana na mnao kweli kweli. Maana wale watoto walikuwa wanazagaza barua pale bodi ya ligi wakisema mechi wanahoji kwamba Yanga ametumia kigezo gani na sheria gani kupelekwa mechi wapi Zanzibar pale. Sasa bodi ya ligi imeenda kupitia kwenye sheria iliyotungwa mwaka 1922 bara 38 kifungo nywi inasema mwenyeji wa mchezo ana sheria na haki zote zimehifadhiwa kwamba aenda kachagua uwanja wote anaoutaka kwenda kuchezea. Na ndio maana Yanga sasa tukaamua kwenye uwanja ule ule tuliochezea ligi ya mabingwa, wakasema Yanga kaoga mjini ajenda, tukaona bora tupeleke New Amaan Zanzibar pale pale. Watoto wa Mudi walivyojibiwa na bodi ya ligi kwamba Yanga na haki zote za kwenda kuchezea mechi ile kule, watoto wa Mudi hao wameshabadilika tena, wanahoji juu ya Damalo, wanakuambia Yanga imetumia kigezo gani Damalo kwa Mtanzania. Sasa watoto wa Mudi wanajizima data, wanajifanya anafukua makaburi, na sisi tunaenda kufukua makaburi. Tutawauliza Kibu Dennis alicheza akiwa sio Mtanzania, kwa hiyo naomba bodi ya ligi iende kapitia kisheria hiyo kwamba Mtanzania ambaye hajacheza kwenye timu husika kama sio Mtanzania, kwamba aenda kanyang'anywa pointi zote alizochezea. Kibu Dennis amecheza mechi ngapi? Karibu misimu minne mitano. Kwa hiyo anyang'anywe pointi zote alizochezea Kibu Dennis. Kwa hiyo kama wao wanajizima data anafukua makaburi, sisi tutafukua zaidi. Ila mtoto wa Mudi wote wanafukua makaburi na sisi tutaenda kufukua makaburi. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi kwamba mnamo tarehe 1 alete timu pale New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo mahakama ya Hague kwa muda mwafaka, maana mimi na hamu na ule. Na hizi goli 5 za nani wa JKT Tanzania, salamu zitakuwa zimemfikia mtoto wa Mudi. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anatamani asende New Amaan Zanzibar. Na tuambie bodi ya ligi kupitia Rais wetu Tanzania, asipokuja mtoto wa Mudi New Amaan Zanzibar, tunakwenda kwenye kipengele nywi kinachosema mwenyeji wa mchezo akifika kwenye sehemu husika, wewe mgeni kama mjaja, protocol zifuatwe pale kwamba tuchukue pointi zetu 3 na magoli 5, kwa sababu mtoto la Mudi katika mechi 3 za mfululizo uwaga linakimbia kimbia, mwisho siku linaanza kumhangaisha mpaka mama anaanza kuingilia masuala ambayo hayamuhusu. Sasa mtoto wa Mudi mnamo tarehe 1 naomba alete timu kwa muda mwafaka, asipokuja watupe pointi 3 na magoli 5, kwamba huruma sio malezi. Safari hii hatunaga huruma hata kidogo. Wanyang'anywe pointi 3 na magoli 5, tena ikiwezekana afungiwe. Kwani analelewa lelewa nani? Kwa sababu mtoto wa Mudi tushalibeba mara ngapi? Huruma sio malezi, safari hii hamna huruma tena. Maana namna goli 5 hizi tarehe ngapi? Tarehe 1 hiyo za kwake hizi goli 5 hizi. Hizi goli 5 tena naenda kunyunyiza kidogo. Wewe hujapitia kwenye ukurasa wa Depu. Depu anakuambia tarehe 1 na goli zake 4 peke yake. Gari limewaka mpaka limelipuka, kaja dirisha dogo mpaka sasa na goli 5, dirisha dogo hilo. Twende kwa waliokuja dirisha dogo na goli ngapi mpaka sasa hivi? Kwa unaona jinsi gani kwamba Depu kawaka mpaka kalipuka, na kijana huyu nikimtazama kwa haraka haraka namuona kabisa kwenye kiatu cha Golden Denifu, yeye safari anaenda kubeba. Kwa sababu wewe kaja dirisha dogo na goli 5, nenda kwa watoto wa Mudi kule. Waliokuja dirisha dogo na goli ngapi? Sasa hizi ni salamu kwa watoto wa Mudi. Na leo mtoto wa Mudi ukipita kwenye kurasa wao wamesha post na wanakuambia da, yani kwenye magoli ya Yanga bora hadi angeshinda Yanga lakini Mohamed Salah asingefunga. Wameumia kweli kweli kufunga Mohamed Salah. Na ukipitia kwenye kurasa wa Mohamed Salah anakwambia mnamo tarehe 1 anaomba aende akacheze kama striker. Yani anakwambia hataki kucheza kama nani, kama beki, anataka aende akacheze kama striker. Piga mahesabu kama Mohamed Salah anakwenda kucheza kama striker, mtoto Mudi anakwenda kupata maumivu ya kiasi gani? Wewe bwana, New Amaan Zanzibar itawaka na kwenda kumdondoshea kiama kaka. Bwana, JKT Tanzania moja kati ya mechi ngumu kweli kweli. Angalia JKT Tanzania kwanza, kipindi cha kwanza goli moja tu. Watu oh, Yanga imekata poto. Kipindi cha pili unataka tucheze, unaona tulivyocheza sasa. Kala mkono hapa, mtoto wa Mudi anatamani kusema Yanga nani, JKT Tanzania kibonde kapiga 5, lakini akikumbuka naye mwenyewe anamdondoshiaga 5 mara kibao tu mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambie afuate proto, tukutane New Amaan Zanzibar. Kiama nakwenda kumshushia tsunami. Depu kawaka mpaka kalipuka kaka. Unaambiwa Dube. Ana nimekwambia. Na ndio maana nimekwambia hivi.
Kuna watu kushinda Mohamed Salah, kuna watu washaumia mpaka sasa hivi. Ndio maana ukiangalia kwao kule mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wao wameshaposti, wanakuambia yani bora Yanga magoli aliyoshinda, lakini Mohamed Salah asingeshinda. Unaona bana? Yani kufunga Mohamed Salah, wanakuambia bora asingeshinda. Kwa Mohamed Salah mwenyewe ukipitia ukurasa wake anakuambia yani naomba mechi tarehe 1 anaomba acheze kama nani, kama striker, sio beki tena. Kwa hiyo wewe hujamsikia Mohamed Salah ndani huko wakati anaongea, anakuambia mechi tarehe 1 anaomba acheze kama striker. Na ndio maana nauliza tarehe 1 kwani itakuwa tarehe ngapi? Maana nakwenda kudunda mtu mimi. Nitaua mtoto wa Mudi, utakufa vibaya wewe.
Kapata matokeo yeye.
Mtoto wa Mudi.
Kaja Zanzibar.
Bwana unaniona mimi? Mtoto wa Mudi akishinda mechi ya tarehe 1 na Pilalala Kombolela lile, nguo zangu zote hizi naacha Zanzibar, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Dar es Salaam. Nimekwambia mtoto wa Mudi anakupigishwa mbizi kule, nikwambia na mdunda kwanza nyua amani. Kwanza unajua ule uwanja unaitwaje? Unaitwa Guantanamo, gereza la Izehegi, mahakama Izehegi. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi kaka? Maana tumeuondoka ule uwanja wa Benjamin Mkapa, tupo New Amaan, tuko kwenye visiwa kule. Mtoto Mudi anaenda kutokea wapi kwa pila lake la Kombolela lile? Angalia dirisha dogo lilivyo nilipa mimi mpaka sasa. Depo na chuma zake 5 na mpaka sana chuma 5 na assist kama 8. Angalia yule nani yule? Yule anajifunga kama lambo yule kwenye kombe la shirikisho kule. Ana chuma zake 2. Huyo Bubawe. Sasa Buba anakuambia kwenye mechi ya tarehe 1 anataka aze na kwenye kikosi cha kwanza. Piga mahesabu anakwenda kupata maumivu. Pale Dube kawaka, huku nani Mohamed Salah kawaka, huku Depo kawaka, mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi na pila lake la Kombolela lile kaka? Mtoto wa Mudi sana sasa kwa anasema anataka. Sasa wakati sasa anataka sisi tunamtaka zaidi. Sasa mtoto wa Mudi sasa kwa anasema anataka. Mwambieni sasa wakati sasa alikuwa anataka sisi tunamtaka zaidi. Sasa twende tukapande maboti tukutane New Amaan. Mimi naondoka Ijumaa hapa. Mtoto wa Mudi nitaligaragaza kweli kweli kule New Amaan Zanzibar kaka.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.